Chama hiki sio chama cha kigaidi. Chama hiki ni chama makini cha siasa chenye mkusanyiko wa Watanzania wengi wa jinsia na makabila na dini zote. CCM watambue, na jana nimewaambia kule Ifakara, kama wanataka kurudisha uhalali wao kwa wananchi, wasitumie bunduki, mapanga na mauaji. Wakapeleke hoja zinazoingia akilini mwa wananchi. Wananchi watawaelewa. Hawatarudisha uhalali wao kwa kununua madiwani na wabunge, wala hawataiua Chadema kwa kuonea viongozi na kuua wengine wao, au kwa kutumia risasi za moto. Tunaanza kuzoea kuuawa, tumeanza kuzoea kufa, na jambo hili sio jema wala sio jambo la kushabikia, lakini wanatupeleka hapo. Na sio sisi peke yetu, wanazua hisia za makundi mengine huku nje. Watanzania wengine walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, wanatoa kauli mbalimbali za kuona taifa hili linahitaji ku rise up, kukataa uonevu unaoendelea katika taifa. Haya mambo hayakuwepo zamani, wajiulize kwa nini yanatokea sasa. Wamekazana kuua vyama vya siasa, lakini na watambue kwamba wataua vyama vya siasa, hawataua hisia na za wananchi wenyewe. Utaiua Chadema, hutaua mioyo ya viongozi hawa wa Chadema. Utaiua CUF, hutaua mioyo ya wananchi na wanachama wa CUF, na hali kadhalika kwa vyama vingine. Katika nchi unapoua official resistance, official and legal resistance kama hii, taasisi kama hizi ambazo ni rasmi zinaratibiwa kwa sheria, unapoziua unaanzisha magenge ya kiharamia ambayo ni illegal. Huko wanakotaka kuua vyama vya siasa watatupeleka huko. Walioshindwa wote kuwa na vyama vya siasa ambavyo vinazungumza kwa niaba yao waliunda vikundi vya kigaidi ambavyo haviwi regulated na sheria za nchi. Kundi la kigaidi halitaandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa Mutungi. Kundi la kigaidi halitamtafuta mkurugenzi wa uchaguzi kudai vibali vya kuingia vituoni. Au wataliza tu nchi. Watanzania wa kawaida wanatulaumu viongozi leo tumekuwa wapole sana, wanataka wachukue hatua wenyewe, kwa sababu sisi tumekuwa tunaheshimu na kuiogopa sheria. Lakini wenzetu serikalini hakuna reciprocation, hakuna kuelewa kwamba wenzetu hawa wanatusaidia kutuliza taifa likakaa katika level.